Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu mmoja alipiga simu akasema, Shekhe, mimi nateseka sana na maisha, na kwangu mimi maisha ni magumu sana, kila ninachokifanya hakiendi, kitafuta kazi sipati kazi, kitafuta biashara, biashara inakufa, nikipewa msingi, msingi unakufa, siolewi, sioi, sionekani. Neno lako ni moja tu, la haula wala quwata illa billahi, la haula wala quwata illa billahi. Tamka neno hili asubuhi mara 99, mchana mara 99 na usiku mara 99. Tumetoa ushuhuda wa watu ambao wametumia haya mafuta, ambapo mpaka sasa hivi watu wengi wameona ni jinsi gani mafuta haya maalum yenye kukutoa katika dhiki na nuksi ya kukosa hata shilingi moja katika maisha yako. Kwanza mtanguliza Mungu kwa kusema la haula wala quwata illa billah. Tamka mara 99 asubuhi, tamka mara 99 mchana, tamka mara 99 usiku wakati wa kulala. Utachukua chupa moja, utaifungua. Ukishaifungua hii chupa, chukua tonye la mafuta, weka katika maji unayokoga. Baada ya kukoga na sabuni, weka katika maji, alafu jimwagie mwili mzima. Ukishamaliza, asubuhi ukiamka, utapaka mafuta haya katika maungo yako yote. Utasema la haula wala quwata illa billahi. Fanya kwa kutumia utaratibu huu, ndani ya siku 25 utakuja kunipa ushuhuda. Utaniambia, Sheikh Sharifu Majini International, nimefanya maelekezo ulioniambia kwa kusema adhkari maalum la haula wala quwata illa billahi mara 99, mara tatu kwa siku, siku 25, na nimetumia mafuta haya ambayo mafuta haya ndani yake yamesomewa visomo vikubwa sana, yamesomewa adhkari kubwa sana, yamefunguliwa ili yule atakayetumia, mwenye nuksi, mwenye vifungo, mwenye uadui, aliyepigwa dharba ya kichawi, aliyepigwa wasiwasi fi suduri nasi minal jinnati wan nasi, mtoto wako anaanguka shule, mtoto wako hana ufahamu, kazini unasumbuliwa, hupandi cheo, huonekani, hupendwi, huna mvuto katika biashara yako. Tumia kwa kupiga deki, tumia kwa kupaka, tumia kwa kunyunyiza katika nyumba yako, katika pande nne za nyumba. Utasoma wadhuha 7 walaili idha saja, pande ya kwanza wadhuha 7, pande ya pili wadhuha 7, pande ya tatu wadhuha 7, pande ya nne wadhuha 7. Changanya mafuta haya na maji. Kama nyumba yako haina baraka, kwa nini uteseke na maisha magumu? Kwa nini upate dhiki ya maisha magumu? Suluhisho lipo. Suluhisho ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafuta ni sehemu ambayo watu wamekuwa wakitumia na wakipata faraja na wakifungukiwa. Ndugu yangu, ofa ni kwa watumia, na sasa zimebaki chupa chache tu. Watu kutoka ndani na nje ya nchi tumewatumia na wameona faida ya mafuta haya, na la kuongezea utapata na unga wake maalum, unga maalum ambao unga huo ni kwa ajili ya kukoga na kuchoma. Alafu utakuja kuniambia, Sharifu Majini International, kweli wewe ni kiboko na umenipa ufumbuzi kwa idhini yake Allah katika maisha yangu. Alamsiki na Mungu akubariki.